Kwa kweli mimi kama msemaji wenu, mbunge wenu, nimekuja kuwapa pole sana. Niliondoka Lulembela hapa siku ya mkutano wa hadhara, nakumbuka tulizungumza maneno mengi mazuri, mkalipongeza sana jeshi la polisi pamoja na mkuu wa kituo cha polisi Lulembela, na mimi niliondoka na amani, nikaenda kufanya kazi za kitaifa pale Dodoma mjengoni. Nilipomaliza majukumu ya bunge nikawa nimepangwa na Mheshimiwa Rais kwenda Mtwara. Kuna sehemu moja inaitwa Madiba kule ambako gesi inatokea na mambo ya umeme. Nilipotoka Mtwara nilienda Songea nikiwa nakagua miradi ya maendeleo ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais. Nikiwa Songea nikapata habari mbaya kulingana na tukio la Lulembela hapa. Nikaambiwa watu wawili wamepoteza maisha Lulembela. Kwa kweli ilinipa wakati mgumu sana. Nilijitahidi kuwasiliana na wapendwa wangu wa Lulembela siku hiyo sekeseke, wakati mabomu yanaendelea kulindima hapa Lulembela, na wengine wa Samaria mwema walikuwa wananitumia picha jinsi tukio lilivyokuwa linaenenda Lulembela. Hakika moyo wangu ulisononeka sana, niliumia sana. Nilimuomba Mungu wangu awasaidie wananchi wangu wa Lulembela, kwa sababu kwa mara ya mwisho nilifanya mkutano hapa Lulembela kwenye uwanja wa shule ya msingi, tukapongezana na tukaweka mipango yetu vizuri kwa ajili ya kuendesha nchi yetu, hasa Lulembela na Mbogwe yetu. Yaliyotokea niseme kwamba shetani aliingilia pabaya sana Lulembela, akaja kutuchonganisha shetani. Tukaonana kwamba huyu kama vile mnyama, huyu kama vile hafai kuwa binadamu. Wakati anatoa statement mtendaji wa hapa kwenye vyombo vya habari, nilikuwa na waziri wa mambo ya ndani Bwana Masauni, wakaniambia, Maganga, tunakufahamu, usiende kwanza Mbogwe, tulia kwanza Maganga, kwa sababu umekutwa huko Songea huku na tunakujua wewe ni mtu mwenye maamuzi magumu sana, unaenda ukaenda huko yakawa mambo mengine. Nilitulia. Siku ya pili ya tatu nikapangiwa kwenda kukagua miradi ya mafuta pale Dar es Salaam Kurasini. Nilienda nikiwa nalia, kwa kuwa vitu vingine vinakuwa viko nje ya uwezo wako na umepangiwa na wakubwa zako, lazima uende hivyo. Huku jeshi la polisi pamoja na viongozi wengine wakiendelea kufanya utafiti kujua shetani ameingilia wapi mpaka mauaji yametokea Lulembela. Nilikuwa nawasiliana nao, lakini ipo statement ambayo ilitolewa na jeshi la polisi na msemaji mkuu Tanzania, jeshi la polisi, ikiwa inazungumzia shida iliyotokea Lulembela. Kwa kweli nilikuwa siamini amini mwanzoni, mpaka nilipokuja Lulembela. Nilikuja nikalala Lulembela, kuna familia moja pale binti alipozikwa. Nililala siku hiyo hapo na wazee wakinipa vizuri ufafanuzi kwamba jinsi gani tukio limetokea la Lulembela, na mimi niliamini kwa sababu nilizungumza na watu sasa halisi ambao walikuwepo kwenye tukio. Nilichokifanya Lulembela, tuliomba na wachungaji wa hapa Lulembela. Kwa kweli wachungaji, hongereni sana, naomba muwapigie makofi wachungaji. Waliniambia wachungaji, Maganga, unapokuwa kiongozi haya majaribu lazima yatokee. Na kwa kweli mchungaji mmoja alinisomea, sijui Waebrania ya ngapi nimesahau, aliniambia majaribu hayana budi kutokea, lakini pia mnapokuwa mnajenga nchi lazima mambo kama haya lazima yatokee. Sodoma na Gomora yalitokea, hata enzi za zamani huko majaribu mengi yalitokea. Napenda niwaambie watu wa Lulembela, cha kwanza kabisa tuamini ni shetani amepita katikati yetu. Mimi Nicodemus Maganga leo nimekuja, nitawapa nafasi wananchi wa Lulembela, kila mmoja mwenye hisia zake ambaye anaweza akaleta mawazo mazuri hapa ya kujenga Lulembela yetu, ya kujenga Mbogwe yetu, ya kujenga Tanzania yetu, aje aseme. Nimekuja hapa sio kwa bahati mbaya, nimekuja kwa sababu ninaujua vizuri mziki ulivyotokea hapa Lulembela, na wale waliokuwa gerezani, kwa kweli nilifanya juu chini usiku yake nikiwa Kahama, Nikaenda kuwaona asubuhi yake, na ninampongeza sana afisa magereza wa Kahama kwa sababu nilifika Kahama saa 10 akakubali kuonana na mimi. Mimi ni mtoto wa mkulima na vyalilwe mpagalio nene naliwahawalimi naliwa yani nalensha mpagete wa mwisho, lakini alikubali pamoja na manyota yake, akasema, "Mheshimiwa mbunge, wale ni wananchi wako, wametoka kwako, lazima uwasikilize." Nilifanya hivyo ili kujua uhalisia na ukweli, na nilichokibaini niligundua wapo wengine hawakuwa hata kwenye tukio, walikamatwa wakiwa njiani, wakiwa na safari zao, lakini wapo wengine walikuwa wanakula bata kwenye mabaa, walikamatwa kulingana na kwamba damu za watu wawili zimemwagika. Jeshi la polisi kazi yake kutafuta wahalifu, walikutwa kwenye mazingira hayo.